Nyumbani. Michuano baina ya vilabu vya netiboli kwa mwaka huu yaelezwa kuendelea vyema mkoani Kilimanjaro, ambapo timu 10 kutoka mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro na Dar es Salaam zimetoana jasho katika viwanja vya chuo cha Ushirika mjini Moshi. Mwanamichezo wetu Tadei Masawe kutoka Moshi ana taarifa kamili.
Mwenyekiti wa chama cha Netball Tanzania Anna Kibira amesema maandalizi haya yalikuwa yafanyike jijini Arusha, badala yake yanafanyika Moshi kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao, na kwamba yanalenga kupata klabu bingwa Tanzania, mwakilishi wa mashindano ya muungano pamoja na Afrika Mashariki.
Lakini tunaushukuru mkoa wa Kilimanjaro kukubali kuyaleta mashindano haya kunusuru yalipokuwa yafanyike huko Arusha. Na maandalizi ni kama chama cha netball wajibu wetu ilikuwa kualika timu. Tunashukuru timu zimefika, lakini mambo ya ufadhili tulikuwa tunaomba, lakini tunaweza kusema kuwa hadi leo hatujapata mfadhili zaidi ya sisi wenyewe kuyaendesha.
Halmashauri ya jiji la Arusha ni miongoni mwa washiriki wa mashindano hayo, ambapo afisa michezo wa halmashauri hiyo Penson Maneno ameshauri ili kupata timu zenye wachezaji bora kwenye ngazi ya taifa ni vyema wadau wa michezo wakawaandaa wachezaji kuanzia mashuleni kupitia UMISETA na UMITASHUMTA.
Sisi halmashauri yetu ya jiji la Arusha mwaka huu, mwaka 2017, tumejumuisha watoto wa timu ya UMISETA na timu ya UMITASHUMTA. Tumechukua watoto wa UMISETA 8 na UMITASHUMTA 2 kwa ajili ya kuunda timu yetu ya halmashauri ya Arusha ya mchezo wa netball ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza. Na malengo yetu hasa ni kuwatunza hawa watoto katika shule maalum, ambapo kwa baada ya miaka 2 tumejiwekea lengo la kuchukua ubingwa wa netball Tanzania kwa kuwatumia watoto hawa ambao tumewatoa mashuleni.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni mwanamichezo wako Tadei Masawe wa Channel 10.